So I know Matiang'i will come a little earlier for the reasons that he needs to organize him. He's not an incumbent. But Wakenya tukumbuke, siasa sio ya kila siku.
We have one candidate, and that is Fred Okengo Matiang'i for presidency.
Yes. We are happy this morning to receive many members of the Republic of Kenya from many counties who want to join Jubilee and help in the leadership of this country from the platform of Jubilee. We have received aspirants. 90% of the persons you are seeing here are people who want to run for different political party, different political positions across the country. There are those who want to become senators, members of parliament, members of the county assembly, and women rep, all those positions. Again, from across the country. Nyamira, Kisii, Nairobi, Githunguri, Kiambu, Githunguri, Gatundu, Nyeri, Tetu, all of them are here.
Yes.
And other than wanting to run on our party, a number of them are also from other parties. There are those from UDA, there are those from ODM, there are those from other parties, and all of them united now under one color, color nyekundu ya Jubilee. Na tunasema karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
We have assured them that we will ensure that we have fair, free and fair nominations that will be conducted across the country. We are not going to get into any zoning. They are also agreeable and in full support of the candidature of Fred Matiang'i as a presidential candidate.
Yes.
They want to go out and campaign for him earlier than perhaps we are talking about ourselves. But while we were discussing many issues, we also talked about some of the issues that are facing us as a country. We reflected on the proposed constitution amendment by Otiende Amollo on the CDF. And while people or Kenyans are not opposed to maneno ya CDF, there is a big reservation as to whether it should continue being left to the members of parliament to manage it, and whether we should amend the constitution in the manner that is proposed for just purposes of accommodating CDF. This is a debate that we are going to have, and we will soon be able to give a position in the coming days. But it is important to mention that even as we think of other amendment to the Constitution, we had a Constitution Amendment Bill of 2020 that covered many issues, including CDF, the creation of position of the Prime Minister, all those things. So when we want to amend the Constitution, we need to be more comprehensive and address more issues than just the CDF. And it needs to be a better debate than the one that is being proposed by Otiende Amollo and Chepkonga. We have also talked about the perceived onslaught on some leaders across the country who seems to have difficulties with the broad-based government. Particular mention is the onslaught we are seeing on Jim Orengo, the governor for Siaya. We can also see some attack on Natembeya, who is also very vocal on the poor performance of William Ruto and all those people who are following him. Of course, we also have, we don't want to cover any misappropriation of funds. Yeyote ambaye ametumia pesa zetu vibaya, huyo ashikwe na awekwe ndani. Lakini hatutaki watu waanze kuhangaishwa kisiasa. Kwa hivyo hata kama Wamatangi pia ni kisiasa inamfuata, hatutaki mambo ya siasa na wale wengine ambao wananyemelewa. La mwisho ambalo mimi nitazungumzia kabla niwape nafasi waseme wenyewe ni kwamba sisi wote tunajua kwamba William Ruto sasa wako Uchina, na tunasikia ameenda kuopa ama kukopa pesa za kujenga reli, Reli ambayo alisema ya kwamba imebaki kwa kichaka. You remember he said that it is in the bush, it is in Uhuru's chamba. Hiyo ukora yote alisema. Na sasa ameenda kuwaomba pesa wale wale ambao waliwatukana. Maybe they will be gracious enough to give him money. But what we are also asking is, with all this borrowing, what do they have to show for it? Kukopa unaweza kopa, lakini wapi maendeleo? Hatutaki hiyo mambo ya kukopa pesa ndio ununue saa ama uanze kufanya mambo ambayo tuliona akifanya pale mbeleni. And also as they engage the other foreign democracies, they need to be very coherent with their foreign policy. Usiende Uchina kutukana wa Amerika na timu ile ingine iko wapi? America. Mbadi is with World Bank pande hii, Ruto is with the Chinese pande hii, na Ruto is castigating IMF while Mbadi is seated with IMF. That incoherency is making us look bad as a country. But today we are here because of those issues, but mainly because we are now concerned about tomorrow. And tomorrow is where we want to concentrate on. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba as we organize to get Ruto and his team out of State House, we have a viable alternative, an alternative that is certain going to take us to a better place than we are today. Na nimefurahia kuwasikia wote wakisema ya kwamba wametokea kwa haraka kule walikuwako, kwa sababu chama cha Jubilee is a national party and chama cha Jubilee has a national leader in the name of Fred Matiang'i, who is our presidential candidate ambaye anatakikana na Wakenya wote, sio watu kutoka eneo hili ama eneo lile lingine.
Matiang'i.
Wakenya wote wanasikika wakisema ya kwamba wangetaka yeye awe kiongozi wao, ahakikisha kwamba amesuluhisha ile shida yote tumeletewa na mtu anaitwa William Samoei Ruto, na pia yeye anaelewa pale tulikuwako na dunia tulikuwa tunaendelea, na maswali yale mengine mtauliza yatajibiwa kama tuko na uwezo ya kujibu. Hii Kenya iko na ugonjwa, na ile ugonjwa iko ni hiyo swali, na hiyo swali ni kwa sababu unataka kila mtu awe kwa siasa kila siku. We are supposed to be campaigning in this country for only 3 months before elections. Now Ruto has been campaigning for the last 18 months, 18 years. So we are now got the news that it's like everybody must be doing campaigns, politicking every day. Our constitution talks of 3 months before the date of elections. So I know Matiang'i will come a little earlier for the reasons that he needs to organize him. He's not an incumbent. But Wakenya tukumbuke, siasa sio ya kila siku, na ile ugonjwa kubwa tuko nayo ni mambo ya siasa kila wakati na kukaa juu ya gari. Hakuna mtu anajua kuna desks. I'm sure they must have made some savings because I know they didn't buy any desks. Hao watu wamekuwa na juu ya magari throughout. Hata China, they must be on top of vehicles huku wakiomba pesa.
Sisi tumekuwa wana ODM na tumekuwa ODM zaidi kuliko hata wenyewe wale wanajulikana kwa ODM. Lakini wakati kijana wetu ametokea, tumeona kwamba hawajafurahishwa. Hao ndio wameenda kutengeneza ile serikali inaitwa bread based government. Na hiyo mkate sisi hatujahusishwa. Sasa sisi tunatafuta wale ambao tutasaidiana nao kupika mkate. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua fursa hii nikwambie ya kwamba sisi ndio ni tulikuwa members wa ODM kufika leo saa 6 hivi. Lakini kuanzia saa 6 kwenda mbele tuko na wale ambao wanashika kijana wetu mkono. Na maneno ya UPA bado ndio ilikuwa inaanza, tulikuwa tunatapatapa. Mtoto akianza kutambaa huwezi kumkataa. Kwa hivyo UPA kama inataka kujiunga kusupport Matiang'i, we are ready for them. Not only UPA, chama ni mingi ambazo zinataka kusupport Matiang'i and we welcome them. Lakini sasa pale si unajua kiongozi ni mmoja na baba ni mmoja katika jamii. Unaelewa? Huwezi ita your uncle to be your father. Hapana.
Under the UPA ticket in Nyamira North Mugirango constituency, and I was second, very strong second.
Don't do that again.
I want to say this. Your question, This is not a question of UPA, Jubilee or anything. We have one candidate, and that is Fred Okengo Matiang'i for presidency.
Yes.
Where he vies, and which is most likely from Jubilee, we are going to support and make sure that he's the president of this republic. So don't have any doubt, don't start bringing in issues of UPA, Jubilee. We are focused on the presidency of Fred Matiang'i as the president of this republic. That is very clear.
Asante.